Anyway, ni showbiz, so we have to understand it. We have to like live with it.
Nayo show ilikuwa kali kweli, juu mimi sijaiwatch hadi.
Hey, Super Bowl kila time yu huwa
Umewatch ya Asha?
ya Asha, si ni ati bado haijatokea pirate sites. Ikitokea
Unaweza watch NFL ama?
sasa nilimiss NFL, ilikuwa sijui usiku, so nilimiss tu, sikuweza kuistream.
Anyway, tuko showbiz. Na tulishasahau tuko story.
Tuko showbiz.
So,
Aya. So, welcome back to the Banja House. Yeah, this is episode sijui 6. You're with me, Hotmess KE. And you are?
guy.
Oh.
I'm your lovely lady, Agnes, coming with the vibes and vibes all the goddamn time.
Sio kama kijana, kama kawa, kama dawa, kijana wako hapa hivi. Dala_KE. Subscribe to Banja House.
I'm Rachel, social media platforms Rachel_Kirui.
So, Leo, regarding it as a month of love,
Take it.
Mm-hmm.
bedhe mko na wapoa. Ongojea, hii nataka hadi kila mtu anijibu tu personally. Sijui nianze from my right to the left ndo tujue hii discussion yenye tuko karibu kuingililia if on the same page or Rachel.
Acha nijitoe tu kidogo. I'm single. Mm.
Ako soko pale gym.
Mimi for me, single ladies manzee, I'm so sorry manzee. Niko na mpoa kesho Valentine's ni expect tu mambo zingine fiti fiti manzee.
Umeamua tu break heart.
Poleni, poleni.
Ni sawa.
Ni mpoa ama azi yangu ni mpoa, si mpua. Wangu ako tu sawa.
Mm.
Ni mpoa si mpua.
Si mpua, ni mpoa.
Okay, haya.
Uko na mpoa.
Umeget joke. We tuko hapa.
Eh.
Hey, for me, sema it's complicated. Kwa hivyo pale kama ni kuharibu ndoa, nitaharibu. Kama sina wangu, wako ni wangu hadi nipate wangu.
Usiharibu ndoa za wenyewe bro.
Usiharibu ndoa za wenyewe.
Heshimu mabibi za watu.
Bibu ya wenyewe is a go, no go zone.
Mm. Hadi Steve aliimba mabibi na mabwana.
Sumu.
You don't know that song.
Simple boy ama mgani?
Though Abdalla anaongea hivyo juu saizi ako na mpoa, anaogopa anaweza tokwa any minute.
Uko sure
Nitokwe na nani?
Akifunga macho.
hujiambii reduce your expectations to zero kesho?
Mimi. Imagine I'm willing to spend anything on her. So mazee babe, I got you mazee. Valentine's ni yetu. That is our day mazee.
Ni kuseti.
Mi mbona naona ni cap, guys. Me, I
As you fight.
Speak up.
swear.
I also don't believe him.
Speak up.
I also don't believe you, Dala.
Amwamini zi, nyi semeni kama mmekuwa mkinidai ndo amwamini. Mimi niko na mpoa, so Valentine's I'm booked mazee.
Wacha nisonge songe hapa, physical touch isi happen.
Uh-huh.
Nianze kutusiwa kesho.
Uko na mpoa eh.
So he's not hayuko kwa market.
We, swali ilikuwa yangu.
Uko na mpua ama uko na mpua? Jibu tu.
Mi by this sijaget hiyo joke yenyu bado.
Joke gani? Tulishatoka huko.
Sasa mbona nijibu kitu sielewi?
Oh, joke ya mpua. Mpua ni nini?
Mtu explaining jokes.
Kuwa achana tu na haya.
Mtu explaining jokes.
Hiyo ilishagonga ukuta ikaenda.
Sijibu swali.
Okay, so juu love iko in the air.
For some.
Wacha mambo mingi.
So huyu amesema ako single, huyu hataki kujibu swali, huyu amesema unaweza haribu ndoa za watu.
Lakini mnitrace.
Mimi nimesema iko complicated, mimi nimesema iko complicated. Sijasema sina mtu. Ni ati
Complicated in which context? Like close to single, close to
tu iko complicated. Huh.
cuffed, close to
Ama close to.
Close to zote iko tu hapo katikati.
eh, we sasa.
It's a two-way traffic. Unajua? So, traffic kidogo naona ni kama inaenda one way ama sijui. Anyway, it's complicated. Utachana hiyo story, tusi overshare hapo, sio?
Sawa.
Mnataka tu nianze kulia. Anyway.
Mi nadai kuona ukilia.
I wanted to take your opinions on love.
Mm.
For you, what is love?
Hey.
Hey.
Love. This is a strong, strong word.
Ngojea Dala aanzie hiyo swali kwa sababu yeye ndo ako in love, ndo atuprovie hatudanganywi.
Hapa nataka kuweka kwa ngori.
Eh, yako
Hapa nataka kuweka kwa ngori.
Okay, love.
inyamaze.
Mimi love, mimi naweza jibu tu venye BN alisema.
Mm.
Ukipata tu msee mwenye anaweza stomach your behavior, kwama tu na yeye.
Mm.
Msee anakupenda msee, as in msee mwenye tu atakujali bro.
Walai.
Mm-hmm.
Kitu kaa hiyo. Mimi hiyo ndo mapenzi kwangu juu mimi sahii mazee, mi niko vizuri bro, nikitaka massage kidogo tayari nishapewa massage mazee.
Mm.
Yaani naishi soft life.
Eh, wanga mbaya.
Unakandwa, unapapaswa
Na papa
Mapenzi.
Anadaradaro kipara gizani.
kidogo tu.
Sasa mi hiyo ndo mapenzi kwangu.
mwenye anaweza stomach your shit.
My behavior, eh.
Eh, wewe umetuambia kaa uko na mpenzi.
Wapenzi watazamaji, hadi mi ni mpenzi mtazamaji.
Aha.
Nataka kwanza, nataka kutazama hii mapenzi ya Dala. Niende.
Mwache kunichunguza by the way, mwache
Imagine sitoki.
Sasa wewe sema what's your definition of love?
kunichunguza.
Definition of love. I feel like everyone has their own definition of love. Sindio? Like love ina depend na venye you uko na personality yako. Kuna wenye love yao inakuanga crazy. Kuna watu wanapendananga in the sense of they always do crazy things and stuff like that. Na kuna wenye wanapendananga 'cause it's genuine. So mimi naweza sema love for me is basically ni aki imagine nimesahau. But kuna a TikTok video coming, utaona nimesema nini ni love.
Ni
I've
Sasa hiyo
content hauna.
forgotten.
part ya crazy.
Aki natafuta mpenzi, natafuta mpenzi.
Ushajisema. Ushajisema. Hiyo part yako ya crazy niko like ala, kwani kama mwanaume kaa
Wow.
Mhm.
upendi crazy utajua kudodge kisu lini?
No, but imagine kuna wenye they normally love each other because they're both crazy, like they can, yeah.
Two crazy people together?
Eh.
No.
Yeah, there are people who do that. Na sasa kuna wenye wanapendana because they're opposites, na kuna wenye wanapendana because they are the same.
Mm, true.
What's your definition of love?
Love kwangu na feel it's more of sacrifice, commitment, like going overboard for that person, doing anything for them. Na feel like some love is something where you can go an extra mile for that person. You can express so much, so much love. That's where love languages come in. We can't express them the same way. Mm.
Ah, true, true, true.
Sana mimi niko na swali. When did love begin? Mapenzi ilianzia lini? Juu kuna story fulani nilisikia bro. Adam na Eve walipoambiwa wasikule ile fruit in the middle of the garden.
Mm.
Unajua walikuwa wameambiwa nini?
Mm.
Inakuanga tu ni symbolism. Unajua walikuwa wameambiwa nini?
Eh,
Wasi engage kwa tutasema aje?
Sexual
coitus.
Yeah, sexual.
activities. Coitus.
Shika njugu balance, shika njugu balance, hiyo jaba itakatika.
Zee, by the
Shika njugu.
Mm-hmm.
mapenzi ilianzia lini?
Mapenzi ilianza kitambo, I think French, Germany.
I believe love started when God created Adam and Eve, because God would have never created the earth, yeah.
Lakini yeah, come to think of it, kwani before people never used to love each other. There was love from the beginning. Mm.
Ndio Mungu create this whole earth, this whole universe. He had to have passion and love for us.
Oh, yeah.
Mm.
Thanks, God.
But I think with time, watu wakaanza kudefine love, kucelebrate love big.
Big up.
Where it all started, I think, in German na France, where kukakuwa na watu waka bring up a Valentine's Day to celebrate love. Mm.
Lakini nyinyi mnaona si kuoverdo, tuna overdo.
Uko sure?
Si kuoverdo.
Wacha
No,
We ought to love each other.
nisiseme.
ukipenda hauoni kama una overdo.
Mi naona umenidanganya.
Nini?
Umenidanganya.
Mm.
Hiyo ya Germany na France.
Ni hebu niambie.
I like my history.
Mm-hmm.
I will have to just go do homework on that one, walai.
Mm.
Lakini love mi sioni kadi iko na definition ya time. Love ni kitu mtoi kutoka day amezaliwa, day one.
Na najua what love is.
Ana express na pia ana understand.
Aye, ana love mamake.
Ana feel.
Mm.
Mamake kutoka day hadi ajamjua, hiyo mpenda tu.
Mm.
Na Abdalla ameuliza swali fulani.
Mm.
Umesema nini ati tuna waste time?
Eh, nyinyi hamuoni tuna overdo.
Zii.
Valentine's ni kitu ya walami huko, si kitu ya Afrika bana.
Aya, hapana.
Walai.
Imagine when you love someone, hautafeel ni kama una overdo.
Kwani Waafrika hawana feelings?
Kwanza hadi ndo
Mbona ungoje Valentine?
Mbona ungoje Valentine's?
unataka.
Mbona ungoje
No,
Mbona
Valentine?
Valentine's ndo unaenda all out.
Zii.
But
Ati si
Si uende
si uende
hivyo.
si ati normally these other days you don't normally.
out, si create tu maybe siku fulani kwa mwezi uko unampeleka tu. Si ati lazima ungoje Valentine's ama birthday yake ndo umtreat.
Hapana.
Unaweza enda all out on anniversary yenu instead of a day set there
Kwa shida ni nyie hamuelewi.
Unajua Valentine's iko there for a purpose.
by some people.
Purpose yake ni iko there to for love to be celebrated on a certain day. Yani iliputiwa there for kukuwa na acknowledgement, like kukuwa na there is love, can we celebrate it today?
There is love. Yeah.
Because same way Abdallah anasema ati why can't we celebrate love on anniversary? Kuna mtu hata love ha celebrate, But when it comes to Valentine's Day, and understand there's love, I need to celebrate it na go an extra mile than the whole
Mm.
Okay.
That is so true.
year kitu anafanya.
Kidogo tu, let me just add on what you're saying.
Mm.
It's the same way we normally have World Cancer Day. Well, like there's a specific day to symbolize kuna this, kuna love, kuna cancer, kuna HIV.
Mm. Mm.
That's the same way. See, ati you don't show love every day, but that same, like your specific day you meant for that.
Yeah.
For me personally, hadi Christmas nilikuwa nawaambia the calendar iko twisted. Tuko calendar sijui ya saba kutoka time immemorial, like for 10 centuries hii ndo kalenda ya saba. Sahii tuko Gregorian calendar, hiyo ingine ilikuwa Mandalorian. Na hizo days zote ziu differ, ziu change. Mbona April Fool's Day inaitwa April Fool's Day? Juu hapo ndipo calendar ilikuwa inaanza in a certain calendar. Sasa kusema tutatumia a specific timeline for everyone, amfeel tunajicheza. Hii unafaa kuifanya out of your own heart, out of the wells of your heart. Juu especially ni love, bro. Like why would you wait for a certain day to do something?
Hiyo ni kutupima wanatupima hawa.
Live.
See, we are not waiting for a certain day. We are just marking that day as a day to celebrate love, regardless of what you've been loving the whole year.
We're not, yeah. Mm.
Can you celebrate love on that day? Ni kama tu a
So if
Exactly.
mark print hivi tu. This is Valentine's. This is a day of love.
Mi niamke Halloween nisikie nimependa mpoa wangu sana.
Utampenda Halloween.
Nampenda Halloween, tunaenda kidate wazimu ama tunaenda.
so nyi wawili mnaweza pia mngekuwa na machali mngewapea maua kesho ama Valentine's Day ya Valentine's.
Mm.
Mm, definitely. Mi kwanza si maua peke yake. Babe, ningekuwa na do, ningempeleka hadi Malibu. Mimi nakuspoil. If you're my man, you're my man.
Mm-hmm.
I will spoil you to the
You're my man.
Jaba.
end of this world.
Sitaki Malibu, mi nataka Maldives.
Hey, ni
Oi, ngoja hadi achana si ni best friends wako, si ndio? Ushai tu treat.
Hata maua moja.
Hadi ututundie tu kwa mti
Maua ni shilingi 20.
Sema guilty.
utuambie
Maua shilingi 20.
Ngojeni. Kuna definition ya mpwa na friends.
Mm-hmm.
The fact that I spend all my goddamn time na nyinyi. Kweli quality time si.
Inaweza kuwa quality time ndo again express love for you guys.
Exactly.
But still,
And don't I keep on telling you guys nawapenda? True or false? Unaona venye amenyamaza?
Tunapendwa, as you can see
Exactly.
Hebu shika njugu, balance hiyo story, hiyo jaba itakatika.
tunapendwa.
watu wengi wanafikiria Valentine's ni lazima love yenu ikuwe eros, ikuwe ati ni a man and a woman wako in love.
Mm.
Yet kunaweza kuwa na platonic between unapenda workmates, unapenda your friend, your family, yeah, everybody around.
Yeah. Your family, your friends.
So Valentine's celebrate at you're waiting there for your partner.
Je, hiyo story.
Celebrate your girl, celebrate your boyfriend, not boy lover.
Je, ngoja, je hiyo story.
Mm.
Sasa Valentine.
Mm.
Mimi niko na mpoa.
So ni turn kichwa huku.
Hebu uliza Mwas basi.
Tano huko.
Sawa, I rest my case.
Sasa leo tulikuwa tunaongelea inaitwangaje?
Love languages.
Love languages.
Love languages.
Yeah.
Tunafaa tu.
Before tufike hapo, niko na swali moja mbili.
Mm.
Nani aliamua rangi ya Valentines ni red? Huku hivi naona tu red, watu wameng'ara red tu huku hivi.
Mm.
Kwani sisi hatukupata memo?
Siku hadi pink.
Sisi hadi hatukupata memo. Mimi hadi sitaki
Lakini
Nani amevaa red hapo kwanza tuanzie
kuwe pink.
hakuna.
hapo.
By the way, napenda
Hakuna.
Midomo yako.
diversity venye kumekuwa.
Midomo yako, macho yake.
Hadi ni pink actually, na hii ilikuwa unconsciously.
Have you guys noticed? As we go about our years, kumekuwa na so much change in that traditionally Valentine's ilikuwa all about red. Yani there was no other color yenye ina symbolize love
Color.
Eh.
apart from red. But onwards, 3 years before, like onto, naona kumekuwa na red, pink. Kwanza sana
Black.
Mimi nataka black.
pink imekuwa embraced. Black, like black is so beautiful for Valentine's. Hakuna hiyo ati there's a specific color which is red for
Specific color.
Mm.
Valentine's. Kumekuwa na variety which is so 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 nice. Yeah.
That's actually dope. Wase wana break the norms.
Mm.
Una break the norms. So nilikuwa nataka kuuliza love languages. Unataka kupendwa aje? Unataka kupendana aje? Ama unapendaje? Mwas.
Ama out of the normal five love languages, which one is your favorite?
I'll give them in an order.
Okay.
The first one ni quality time.
Lakini ungepeana tu yako.
Quality time.
Si ndio hiyo nasema yangu?
Wacha peane in an order from
From the one I like most to the one I like least.
Least.
Okay.
Lakini wapo mbona nawapea hizi hivi?
And then you give us sasa the general one.
Ulikuwa unafaa uniulize hii maswali pole pole pale DMs like raise me up. Anyway, show me game, I show you game. So for me it's quality time, physical touch, acts of kindness, aha, words of affirmation, and lastly gift giving.
Gift giving.
I suck at giving gifts.
Wapo mnataka mwas mnasikia.
Oh no, I give gifts a lot, so I have a hard time receiving them.
You have a hard time receiving them.
Nashanganga hadi nitareact aje.
But how is gift giving your least love language yet you love giving gifts?
Because I know people like receiving gifts.
That's true.
Does it make sense? I'm asking, umesema gifting ndo the last one.
Yangu ni reverse psychology. Chenye watu wengine wanataka sana ndo mi sitaki. Unaona? Na chenye watu wengi hawataki ndo mi hutaka.
Kwa hivyo,
Makes sense.
But I think love language goes both ways. You like you as in what you want to, how you want to express love and how you want to receive love.
Mm. Yeah, but why don't you like sasa talk tuongelele sasa one by one? You know, we can maybe start by, because personally I feel like my favorite is physical touch. Ama si physical touch. Akukuwa detached from love ni mbaya. But we can start
Can we first
Your favorite is physical touch.
up. No, mine is not. That's yours.
Si ni umesema?
Si wewe ndio umesema that's your favorite.
That's not mine. That's not my favorite.
So what's your favorite basi?
Taboo. I'll remember my favorite. I'll tell you guys.
Can we first guys do to define like hizo love languages channel yake, is it receiving ama expressing?
Mm.
To define
Tuta get to that.
Both ways.
receiving, si ndio?
Just both ways.
You know both ways.
Ninge prefer hadi
Kureceive.
I think tufanye tu receiving.
receive.
Yeah.
For you.
Kureceive sasa.
How do you like receiving?
Okay, sawa sawa.
Ninge prefer mpeane zenu hadi kama ni nanoda ama your favorite. Before mkae ni kama
Hapo acha niziconfirm.
Mi zangu
Mi sizijui by the way.
mmeniweka kwa mataa.
mi niko na tu mbili favorites zangu.
Ni mnitrace.
Mi naweza sema ya kwanza physical touch.
Physical touch.
Physical touch hiyo ni ya kwanza.
Touchy touchy.
Yeah. So kama mpo wangu peke yake ndo anajua kwenye akinigusa nasisimukwa.
Mm.
Mpo wangu peke yake.
Kudara darwa kipara gizani.
Sasa ni kipara.
Poa. Ingine ni reassurance. Unajua huku nje nimechezwa mbaya sana mazee.
So lazima reassurance.
Ai, so dem lazima tu aniambie, mazee beba. Mi niko loyal kwako, mi siwezi kucheat mazee. Lazima tu aniambie hizo vitu kama mara 1000 hivi a day. Ah, ndo nitajua hapo wenyewe.
In a day akwambia mara ngapi?
Akudanganye danganye.
Mara tu kadhaa, mara tu kadhaa.
Akitoka choo.
Nikiamka, kiss, babe I love you.
Bebe.
Akienda chuo akirudi, babe I love you.
Hiyo ndio shida ya Waswahili.
Reassurance hautaki pia vitu kama by the way babe uko poa, anapenda mwili yako, vitu kama hizo sikia.
Vitu kaa hizo sasa.
Hivyo.
Juu huku nje yenyewe.
Okay.
Na watu venye Asha na amefanyia huyu demu huyo. Siku zuri my guy.
As you can see, manzi yako
Ah, yeah. Ni manzi yetu.
Ah.
Okay.
No.
Kwangu love language yangu ya kwanza ni my greatest. Na feel ni acts of service, which na feel is so so underrated. Na feel like acts of service is the Beyonce of all love languages, lakini watu hawa sijui hawa recognize ama people are so slow on kuona acts of service.
Hawajui.
But acts of service, tuseme gifting has to be there.
Eh?
Na
As a second one, all right. Naona physical touch ikiwa ya mwisho.
physical touch ni huko mwisho huko.
as I said,
And tuseme words of affirmation. Words of affirmation na acts of service, they are really really
Mm. Yeah, they go hand in hand.
like ni strong strong.
hapo hivyo kwa acts of service, na understand mbona umesema hivyo. I see like mi ni mpishi hodari. So nikispinia
We love a man that cooks. Like a man,
That can cook.
mpopo hivyo asikia fresh.
hata si a man that cooks, a man that loves to cook.
Mbaya.
Loves.
Loves to cook ama knows how to cook.
Knows how to.
Loves to cook.
Unajua unaweza kuwa una know na ulove.
Sasa
Sasa akikupikia ugali mayai kila siku uko sawa.
sasa
Hatuongelei dish, ati meal.
najua
But unajua kama anapenda kupika, hata kuwa anakupikia ugali mayai kila siku.
mi najua kupika.
Ana
Leo
Unajua kuna kijana
explore.
anakupikia.
Utasikia pasta.
ashaipikia dem Indomie.
Indomie mayai.
Indomie mayai.
Hadi
Hey.
Person X.
inapikwa ama inachemshwa.
Person X.
Person X.
Niambieni yako kwa hii room.
Kwani zilikaaje?
Msi tu snitch.
Indomie mayai zilikuwa
Kwa maisha yako ya comrade haujai kula Indomie mayai?
Kuna mtu ana smile pale nyuma.
nishai ndo nauliza, but it's my favorite combo meal.
Ushaipikiwa na boy?
Ugali mayai huwa ina slap.
Si ugali, Indomie mayai.
Indomie mayai huwa ina slap vibaya sana.
So boy akupikia hiyo on your first date.
Kuja kwangu kila siku.
Mi nita appreciate because it's my favorite, like first combo
Fast food.
Mimi siwezi appreciate.
meal, fast food ile ya haraka haraka. Huwezi appreciate Indomie
Anyway.
Indomie mayai.
mayai? Hey, hiyo kitu slap.
Okay, one for once I don't eat Indomie, so but I wouldn't.
Mm. It's ni cheap. Again, it's easy to prepare. But bora kijana anajua kushika kisu na bora anapenda kupika. Unajua unaweza as in mtu anaweza kuwa anajituma, anakupikia, lakini kitu utaletewa, my friend.
Oya, Chef Islando, tafuta huyu. Tafuta huyu.
Nitafute mimi. Akishkai.
Azishi.
Tutamixi mixi pamoja.
Wafai kutafuta na chef Islando.
Nafaa tafutwe na
Nani? Anaitwaje?
Ombachi.
Ombachi.
Ombachi is married.
Aje? Exactly, Ted Waweru.
Bavelo.
Mm.
Mtrace, mtrace.
Anajua kupika Indomie?
Anyway.
Anapika na anakupika na story inaisha.
Bas.
Hey, a man that cooks kwangu ni
Na mkiambiwa mwende date na uko kwa menu pia hamtaki.
Ah, hiyo unaweza reconsider hiyo.
kwanza hebu specify hapo, uandike hapo plus uko kwa menu hapo chini.
Ah, msikuje.
Nijuange ndo ni scam. Mm.
Usiki utaenda tu. Hakuna vile utaambiwa date iko Kempinski ukose kutokea.
Ah, sasa siache basi ni washow zangu ama mdai form zangu.
Hebu tuambie zako.
Mbona sipendi na nawapenda.
Na tuambie basi.
Sawa. Alright. So, my first one, I guess hadi mi nitaipatiana kwa either acts of service ama words of affirmation.
Mhm.
Because hadi mi nataka uniambia every goddamn time, aki babe ni mrembo. Aki babe you're a star. Aki babe you can do it. You know, like shinda tu umeniambia.
Mhm.
On that same mood.
Again, funny enough, it's not even funny.
Words of affirmation.
There are people who are watu wako in a relationship yet hawajawahi okay, waliambiwa first day, second day, okay, first week.
Yeah.
After that, hujaambiwa unakaa vizuri.
Speak for yourself.
Hujaambiwa unakaa mrembo. Kuna watu wako in such a relationship. I pity you, I pity you girl.
Words of
Because they don't know what is out here. They're missing a lot. They're missing a lot.
Mm.
Maliza nini yako alafu nikwambie words of affirmation, something my take on it. Hii inaniwashawasha.
Okay. Words of affirmation, sawa sawa. So, acts of service. I love it when I don't have to tell someone to do something for me.
Exactly.
Like, bro, I don't need to tell you that, napenda kuamshwa na hugs and kisses in the morning.
Mm-hmm.
Like, kai, atunajileta tu. I need you.
By the girls wanapenda do it, don't let me
Young man, come.
Young man ama mbabas.
tell you, like usingoje nikwambie, unangoja nikwambie ati sijui do this, do this.
Yeah.
No, just do it.
Yeah, hiyo yenye unafikiria I might like. Hadi hizo, by the way, you don't actually have to bring hizo 100 roses venye zinasemango. Just 2 roses are enough, you know. Or just one. Or if maybe it's your 6 months anniversary, just 6, you know, unamwambia it symbolizes the 6 months we've been together.
Mm.
Like, uto two details, they do matter.
The little things that matter.
That is if you feel you're a bare minimum boyfriend.
Lakini
Yesa hiyo ni njia ya kuji elevate kidogo.
nyinyi mnadhani Gen Z wanaweza kupatia hiyo attention hiyo ya sasa vitu zenye mnataka?
Okay, bare minimum ni kujitakia, because why don't you,
Ama no wonder mko single.
Mbona unatuongelesha hivyo? Mbona
Okay.
kama huna pesa, mbona usikae chini unitengeneze
Unajua?
I know DIY,
handwritten letters?
Ati
handwritten letter.
Usikae chini uniandikie kama huna pesa ya kunibuyia rose, chukua karatasi, write me a handwritten love letter.
kama hauna pesa.
Like,
You know the funny thing? The funny thing about these ladies is that they will lie to you. They want this nice, fine gentleman, and they always fall in love with toxic kings, eh? Akina Future tu hapo hivyo. Msichana leo amefall in love na mtu, leo atadeactivate account yake ya Gram ili kesho asikuwe tagged, asikuwe tagged. Mark my words, kesho watu watalia.
Lakini mi na feel like you guys wenye mko single, madem mostly, madem mostly like hamjui kitu yenye mnataka.
mm-hmm.
Mi na feel hivyo.
Kwa nini?
But unajua, the moment you find the right person, you will exactly know what you want. By the way, hadi mi siwezi kuambia saizi, kitambo nilikuwa na hiyo pressure ya kusema my ideal man is tall, sijui is light skin, sijui nini. Until the moment I realized, yo, sijui.
But when I meet you and you give me the qualities that I might actually love, hiyo sasa ndo nitajua this is what I need, this is what I want.
Mm-hmm.
Na the more unaendelea ukitoka huyu mwanaume unaona, ah, no, zi huyu, ah. Na sasa hapo ndo utapata the ideal guy for you.
But I think pia we know what we want. Most of us najua what we want. It's just that we try to compromise. We try to una try to compromise for a guy, yet unajua what you really want. Yani you wish that guy could bring out some aspects of what you want in them. Lakini sa juu
But
Imagine you
mi una compromise.
tulisema this year we are not changing anyone. Hatuchange mtu.
deserve the love you want, si ndo?
Mm.
Lakini wacha nikuonyeshe where it all changes. Wewe umesema your way of receiving love is words of affirmation, si ndo?
Words of affirmation, acts of service, hizo ndio the main.
The first one was words of affirmation.
Yeah.
How many times have you yourself sat down and written your boyfriend love poems?
And affirmed yourself.
Juu hizo ni words of affirmation. 1,000 words of affirmation.
Love poems.
Aki, do you know how girls are lover girls?
Hadi si love letter.
It's
Love poems.
Guy,
the same thing.
Me I'm okay.
do you?
You want, nataka tu mademu wakuwe naturally poets.
Chile aniandikie love letter. Namfulizia.
Poet ama poem ama letter.
Love letter, poem,
Both can work.
Poem, eh.
whichever.
Poem nayo hapana.
Uandike hivi, mimi
Utaanza aje sijui.
But Rachel, what these guys don't actually realize is when a woman loves you, she
nakufulizia.
Now when you act right, the woman will automatically
goddamn loves you. Dem atatoka kwake na nduthi na akuje kwako kama unapendwa.
them automatically ata reciprocate that
True,
They
love.
true, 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 true.
will. So siseme.
So you have kwanza wewe mwenyewe you have to
But you see, that's where inakuja nasema love ni oh, sikuambia definition yangu ya love. Oh, mtakuja muiangalie mitandao, but basically it's loving, seeing their filth not as filth. Yani telling you their worst moments and you don't see them as worst moments. Unaziona different. Yani kwako hizo imperfections ni perfect. Sasa we kama kuna place una draw line, hiyo si love, hiyo ni kitu ingine, infatuation, lust or something.
But kitu yenye mnasahaulingi ni the
Na watu
Mm.
reason why women wanashindanga wakikataa wanaume is because women give too much. Women love too much.
And men don't.
In a relationship, you will find,
and there are men who love too much too.
Yeah.
yeah, and for a relationship to work, the man must love a lady more than a lady loves a man.
For real.
Haiwezi work.
Ask me why.
Lies.
It's not a lie, it's not a lie.
Haiwezi work.
Because for a lady, guy, hadi mtanibash, but it's so
Cap.
Haiwezi work.
true. It is so true. Because women, they love genuinely. Like, generally women are loving.
Mm-hmm.
Wanapendanga bila. Wanaume ndo inabidingi wamepushiwa. So the moment you find a man who's loving, that relationship is
But you see,
Ni hamjui, tafuteni wanaume wenye wanajua kupenda bana.
it's a tick. It's a tick.
as a man,
Si ndo tunatafuta ndo tuko single. Ai.
as a man you can ask me from experience. From experience.
Uh-huh.
Wanaume wengi, ili uelewe wao love genuinely, their first ex ndo aliwaumiza wakakuwa toxic kama hawajaipenda hivyo tena.
Mm-hmm.
Toka hiyo story. Mwanaume, the moment umepea dem attention, hiyo mbo.
Mm.
Ina mbo ya ataki, ina mbo.
Eh, by the way. By the way, ukianza ati kila saa unampigia pigia hadi ataanza kusema
Kwani
No, that is if kama huyo dem hakufeel.
Anaboeka. Zii.
and the way girls love attention.
Imagine kama huyo dem hakufeel. Imagine kama huyo dem hakufeel. Kuja se tuongee.
Unafaa tu mpatie tu attention mara moja, utulie.
Mara once once.
Naishe.
Your story
Si ati iishe,
Eh.
easy.
utulie. Si ati attention kila time. Unajua hadi ukimpea attention, kwani wewe huwezi feel weird? Msee anakutext, mko na yeye mna chat na yeye 24/7.
Nikuulize. If it were you, haungetaka dem anakutext asubuhi anakuuliza how are you, like how was your night?
Sa akinitext asubuhi.
Wewe sasa, like tuseme sasa wewe in another world you're a lady, wouldn't you want your guy to text you in the morning akuuliza how, ama in the evening akucall, how was your day, how are you doing, I hope you're fine.
Mm-hmm.
During the day anakuuliza I hope uko poa, anakutumia ka 3.
I would definitely, but lazima ako na kazi yake ya kufanya na mimi pia niko na kazi yangu ya kufanya. Akini text asubuhi, tukitext jioni, hiyo iko sawa, but
But
Guy.
not the entire day.
umeagree, but like umeagree you would love.
But mbona asicheck on you?
The entire day.
Simps wanaona dust. Simps wanaona
See the
Enyewe.
dust.
entire day. Okay, you're on your own, una run errands zako, ye pia ako ana run.
Si entirely.
Mbona hasitake a phone call akuulize how you doing, what's up?
Or before.
Me, I would prefer tukuwe na yeye hadi. Instead of
Sasa okay, so with your girl kama mko pamoja na ako somewhere mbali, unangojanga the whole day ndo jioni umuulize what's
If
si, ako kwa akili yangu, sinamfikiria na hadi ananifikiria.
up.
Demi Abdallah.
Sims or a dust.
Huyu dem yake ana future. Dem ya Abdallah,
Lakini zie
Zi, acheni niwaambie, acheni ngoja, acheni niwaambie.
it's time to run. Please run for your life.
Unajua Gen Z, unajua hadi sasa hii msee kukukatia na mdomo, mwanaume akuja kukatia, no wonder mko single.
si rahisi.
Si rahisi.
Hawana balls.
Mna expect msee akukatie na simu.
Hey.
That's why you want a guy who will just be texting you the entire day akikwambia nakupenda.
Na simu.
Hadi hiyo si maneno yenye ana hata hiyo ni vidole ana type.
See the entire day. I know you're working. Can you just kwani phone call
Hadi ameingia Chat GPT.
Hadi
yako
Na before
ameingia ChatGPT.
Ameingia Chat GPT.
you start working, if you're busy, bro, if you don't text me and tell me, yo, the whole day I'll be busy. Jioni Mungu nipigia mimi sishiki hiyo simu.
Get out.
Si hadi huko si utakuwa unajua kwani hujui?
Get out. No, mi sijui.
Lazima ukwambie na simu.
Mi sijui, mi sijui.
Mi wacha
Okay, but mbona
Unaniacha na
nisikudanganye.
usispare? Mbona usispare hadi 2 minutes?
stress nikidhani una cheat.
Kwani how busy are you?
Kucall. Si tutacall asubuhi nitakwambia yenyewe.
No, someone told me.
Asubuhi ama during the day?
Wacha nisikudanganye.
Can you hata ujui nini?
When I'm free, that is.
But you're okay, you're working.
Not when I'm working, not when I'm working. When I'm working, when I have time, I'll text you and I'll call you.
Kwani those 2 minutes you spare when you're working?
Wacha nisikudanganye.
Those are what we're actually talking about.
Hizo 2 minutes naweza ambia huyo msichana times na kuanga. Anipigie hiyo time. Tunaweza ongea hizo 2 minutes. Lakini si mimi nichukue simu nipige.
Guy.
Lakini kitu different. Nikiona saa time poa, yani nimemfikiria, hakuna interruptions. Unajua distractions zi bo. So hiyo time yeah, atakuwa perfect distraction. Lakini ukijidistract juu yake, hey my friend, there is something
2 minutes.
Like you,
you're not doing right.
Then you don't care about, as in you don't care about that person. Kama during the day.
You know, we are actually talking about a whole working day, sindio? Now, we're not saying you keep on texting me a whole day. Me, I'm just saying, in the middle of the day, during your lunch hour, I wouldn't mind
Lunch break.
Hadi kwani, yes, during your lunch hour, how you doing, what's up?
you texting me and saying anything. Kwanza uni text, "Hey pretty," yo, na melt class.
Sasa
Nani lunch hour, I wouldn't. Sisemi ati the whole day tunashinda
will the
mimi, okay, mimi.
tumeongea.
nigga think about taking his hit of a dab, or will he think about calling the chile of the dab pen hivi?
Sasa that depends. It depends if you're really into someone, yeah.
If you care about a person, you'll want to know what's up with their day, nini may happen, are they okay?
You'll hear that story later.
Just 2 minutes, ni sawa. Sasa
Jioni nikikutext nikuulize how was your day, I don't expect two words that it's okay.
But you will expect it's okay because you didn't tell this chile you won't be available the whole day.
I expect an essay.
Imagine unani text jioni ati, "How was your day?"
How was your day?
Na mimi in the morning umeniandikia "Good morning sunshine," niko hapo, "Good morning, hi babe, I hope your day will be fine." Blue ticks. And then jioni unaniuliza ati, "How was your day?"
again jioni unaniambia how was your day?
How was my day?
Why didn't you ask at noon?
My day was there cursing you the whole day.
Mbona hukuuliza at noon?
Sasa wewe ndio umejibo.
Unajua mbona hii kitu iko complicated? Ni juu most of you guys mmefall in love kwa simu. Like mmefall in love through technology, through Snapchat, through Instagram, through WhatsApp. Hiyo kitu ni
Okay.
So you're being
fake.
Unajua simu,
delulu on
Hii ni social media, si kitu real.
but you know simu inakam kwa kucall because hatuko together. Hauwezi toka ati nikwambie utoke job ukuje kwa nyumba ama ukuje where I'm working.
But si we'll meet after job, si tutameet.
Ai. Sasa imagine unaishi Kileleshwa, mwingine Kilimani.
Tukimeet, by the way, tukimeet, ukiona nikikwambia hizo vitu zote na mdomo yangu, you'll trust me more.
Si hadi kwa phone call unaniambia na mdomo yako.
Sa kwa simu nikikutext kama si mimi.
History yako ya simu by that unajua ina lie in the right place, because kitambo men used to go to war for women.
Anyway.
Right now mlisimpiana kwa simu, ulikuwa one of the 10 guys DMing her. Instead of, if she was really interested in you, you make a date, hang out, umriz, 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 na yenyewe asikie ni wewe.
Walai. Atashinda tu amekumbuka tu yenyewe, lakini kwa simu atasahau tu after hiyo minute.
Kwa simu kuna 10 other niggas wako hapo wako like, ah, ya, ya, ya.
And that takes me to the next of my love languages, quality time.
Quality time.
Quality time. As in me, kai my God, aki nitapata huyu mwanaume. As in ukijisikia,
Unataka quality time? How many hours a day?
okay, I don't have like specific hours in a day, but I want ifike ile point yenye you can actually ditch your bros for me. You get?
Si definitely itafika mkioana ama
Yeah. That you can actually ditch that football match for me.
mkidate.
As in where you have plans.
Mkidate kama mnaweza ishi pamoja sawa.
Okay, sit you have plans. Yeah, you have plans with Moas. Unaweza ditch Moas uende for your girl.
Yeah, for your girlfriend.
Hebu mbona mnapeana example zingine hapa zenye si workable?
Ah, can you? No way.
Ebu, ebu,
Nimekwambia dem ya Abdalla, run my friend,
Nini?
ebu, ebu.
run.
Hebu peana example tena.
Saturdays used to be for the boys. Lakini kutoka vijana waanze kuonjeshwa Ile kitu anasema ako busy.
Anasema niko busy.
Ako busy juu ya watu kaa watu anataka ditch the
Vile inafaa.
Vile inafaa.
boys.
You know.
Ah.
Huwezi ditch Mwas for your girl.
For your girl.
I would. Kwani huyu anaweza lipia? Anaweza lipia nini huyu?
Ooh, Abdallah tick.
Simpson tulia basi.
What tick?
Simpson tulia. Acha
Eh?
That's it.
nikwambie.
Wait, where you can't ditch your girlfriend?
No, I have already made time for her.
When?
I am not always with my niggas.
Now what if she really needs you at that moment?
Now, this is quality time. Yeah, I don't want to incorporate it with like physical touch, but ini quality time ya me and you.
Eh.
Si ile ya kutext ukiwa job once in a while.
Sindo like
Now, this is only me Friday night, Saturday na Sunday. That's the only time we have.
sindo hiyo.
Mm-hmm.
My boys baini tutapatana the other times.
Thank you. Thank you.
Lakini lazima ikuwe hapo.
Thank you. No, acha tu discussion ishi hapo. Hapo.
Hakuna vile wazizi, unajua kama kuna kitu mimi unibona maboys. Maboys yani mmepanga form saa to, yani mchill, mmepanga hii form kitu kaa wiki mzima ama mbili. Alafu shori wake ako hapo.
Hi, babe.
Oh babe, sijui nini nini nini.
I really miss you. Anakupatia hizo words of affirmation.
Anaingia box hivi tu, chip, anajichuja.
Yeah, bye.
Uko like bro, where are your balls? Yani oh chile ana stomp on your balls.
Ah, huyu anaongea juu yako in love.
Si ni facts.
Next.
Zii.
Also,
Auliza Abdallah.
Mi nisha create.
you say quality time, what are you like? What are you guys doing kwa your quality time? What are you guys doing kwa your quality time?
Do you want us to talk about it? Eh, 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 eh.
You know kuna watu quality time wanataka mkae hapo muangaliane hivi tu.
Mm.
We tu do your own thing, me I do my own thing, but tuangaliane.
Mkigiggle.
Kuna watu wanataka
Na kuna watu wanataka.
censored.
Censored saa ngapi?
Kuna watu
Sasa atako hapo nyuma.
Kuna wanataka chakula tofauti.
Usiseme.
Chakula tofauti.
ati sasa hiyo ndio quality time. Wanataka movies, kuna watu wanataka cooking together, kuna watu wanataka hiyo fairy tale romance.
Heavy on that cooking together, by the way. Heavy on that, heavy on that.
So mnaweza kuwa nyi wote, okay, nyi wote love language yenu ni quality time, but your ninis don't match.
Mm.
Like definition zenyu za quality time hazimatch. Huyu quality time yake anajua ni what and what not, huyu anajua ni movies na kuchill.
Mm.
Huyu mwingine
Quality time yako kama ni kushoot TikToks, mark me absent. Mark me absent.
you will not participate.
TikToks natengenezanga hapa.
Well, quality time yangu mimi ni physical touch time.
Hiyo masaa sim
See you two compromise, mshoot hizo TikToks.
Mshoot.
mwenye ako soko, hebu mtafuteni, hebu rudia quality time.
Ama unataka kuwa Mr.
Quality time unani take to the next, which is physical touch. You know.
Lakini
I want this to, mina by the way wanasemanga watakangi PDA, mi nataka public affection, like unaonyeshana your
PDA?
but
affection in public, like you don't give a in private and public.
You love that person in private na public.
Like nataka unishike shoulders, unishike mikono, unikisa hadi mbele ya watu, sitaki kujua mi ni wako.
Abu, let's ask Abdallah the situation. You and your girl, mko PDA ama mko?
Bedha manzi yangu mazee anapendanga ile like nikitembea na yeye, like anapendanga tu like ni get touchy tu na yeye.
And if you have noticed, ladies, most of them will walk with their hands inside.
So yeye anapenda tu PDA.
Yeah.
So hadi bedha sijui ni wapi, lakini it's a story for another day.
I just give us the goddamn story.
Give us the tea.
toboa siri, inaitwa lip service.
Siwezi watobolea.
Siri, give us the goddamn story.
Inaitwa lip service.
Azizi, nitawapatia siku ingine, lakini manzi yangu anapenda tukitembea na yeye. Na hold mikono mazee kidogo kidogo pale najua nimekile mkono kwa mapaja as in, ah.
Yeah. And I ask you, before you started dating, were you into it?
Unajua hivyo
Like, ulikuwa na hiyo mentality ya mimi nikitembea na dem nitamshika mkono? Ama ulikuwa like, ah,
Mimi hadi tukiwa CBD hapo archives. Munju kwani iko nini?
Mungu, twende kazi.
Na kuna wale mkitembea we don't know each other.
Thank you. Ni kama mzazi na mtoto huko huko.
Ukivuka barabara pia we don't know each other. We vuka, nitavuka.
Hakuna msee na gentleman behavior yake anaweza kuwa na cross road na dem akose kumshikilia mkono.
There are, kunao.
You have not found them. You have not found them. Ask us.
Okay.
Ask us.
Anyway.
Kunao.
We know.
Kuna wale kwao ni courtesy, kuna wale kwao ni okay, I want to do it.
Mi kwanza, the first red flag is
Kuna wale it doesn't ring in your head to do it.
ukiniacha nitembee kwa barabara, side ya barabara. That is where I start putting my X.
Mamako anajua
The side
Mimi sitaki kujua kama mama anajua unatembea side ya barabara.
unatembeanga side ya barabara iliyogongwa na gari.
Sitaki kujua, but mbona mimi nitembee side ya barabara?
So kuwe careful.
Like me, by the way, ukitembea side hii side ingine, personally nitakuona, ai, mbona mimi ndo nakuwa manly?
Kwa hivyo gari ikigongwa, wewe ushuka kwanza. You die the first.
Lakini madem msi mnapenda like Ni kukua petty ama ni kukua nini?
Hizo vitu ndogo. Ni hizo vitu
I think it's the little things, the
Petty.
ndogo, the little things that matter.
ones that matter.
And those little things that what break relationships most of the time.
Mm.
Unaona kwa physical touch kuna place wasee hawaelewangi. Unaona hivyo quality time unataka physical touch. Watu wasifikirie tu ni sekete tu hapo. Zi ingine inaweza kuwa cuddles.
Unaweza acha manzi yako akuspank eh.
If it's
Si
Anadanganya. We know you guys.
Ngoja.
yako ni
sikia, uona
In the middle of the road.
physical touch.
ulijulia hiyo story wapi sasa basi?
We know you guys. Stop it.
Hebu tulia. Mimi okay, for physical touch hapo hivyo kwa kuniguza haga.
Zi, hebu jibu hiyo swali.
Limit ni haga hapo. Limit ni hug guy.
Mnajifanyanga, mnatakanga kuguzwa rasa na muongee.
Na kama love language yako ni physical touch.
Si funny by the way. Ah? Ah?
Ati?
Kama love language yako ni physical touch, sikuguzwa haga pia umetachiwa.
Ah ah.
But okay, so physical touch is so, it's so cute. Like imagine hadi ukiwa kwa
Si uspecify ni wapi
Okay,
friend group, like you don't
unaguzwa.
physical touch the limit kwangu labda nikuwe small spoon.
give a fuck.
Hiyo ni ile nimecompromise kabisa. Hiyo siwezi mind. Niko tu hapo nimelalia tiris na nimehumble.
Mm. Ukiwa small spoon.
Lakini sasa unajua ukitokea huku nje, lazima uwe gangster. Wewe ndio unakuanga big spoon kila time. Zi, wanaume wanapenda kubebiwa.
Mm.
Lakini kubebiwa includes spanking bro, like
Sana.
But no one has to know.
nini?
Abdallah huo ndo umemuuliza what's up?
Z. I work for you.
Sasa si manzi yangu anispank.
Na for you? Ina work for you.
Manzi yangu anispank.
Sip soda. Ama ni sip whiskey.
Sips water. Itikia tu hatukujudge.
Ebu social distance kidogo, hiyo ujinga yako nisiambukizwe.
But tumesema no one has to know, so we don't actually have to know.
Yeah, so you don't have to know.
We don't
We don't have to know.
Hiyo ni siri yangu na mpenzi wangu.
have to know. Ni sawa.
Inamaanisha anatakanga ku.
Silence means consent.
Aya, my last one.
Eh.
I know it's going to sound weird, but my last one is gift giving.
Uh-huh. Mhm. Hakuna msichana hapendi gift giving.
I don't know if it's because I haven't been gifted a lot. No wonder iko mwisho. But gift giving is the last nini love language I would.
Mhm.
Yeah, iko mwisho.
Okay, sasa.
Okay. Kuna wale wanapenda kupewa but kupeana.
Yeah, it's a problem.
Mkono gum like
Gum.
you're a receiver lakini giver. That's where we draw the line.
Draw the line.
No.
Mm.
And that's the problem with most girls. They don't like giving. But mi siwezi sema hivyo.
Yeah.
I feel like girls are also givers as much as they're lover girls.
Mhm.
They like giving a lot.
Lakini sina.
Not that giving, bro. Like giving gifts and cuddles.
There's something I figured out. Unaona hizi love languages. It's the things you already do to yourself. Ndo maana unatakanga zenye we huwezi jifanyia.
The physical touch.
Mhm.
Sa ni zile we huwezi jifanyia, hizo ndizo priority.
Kama physical touch. Mm.
Mko sure mwezangi kuji. Yes, ni physical.
Ai!
Kuna watu wana Anyway, back to topic, back to topic.
Kunyonga ni physical touch.
Back to topic, mtu wangu.
I guess sasa itakuwa physical touch
Mhm.
Sasa mi personally naweza jipea gifts rahisi sana.
akiku nyongea.
Ndio maana sizihitaji kwa kutoka msee.
Mhm.
Naweza jipea quality time. Oh, hiyo ilikuwa katikati.
Mm.
Najipeanga nakosa. Ndio maana pia nataka nakosa. Hivyo. Hivyo ndivyo saa ina work like reverse.
Oh. Okay.
By the way, no wonder I guess because ati mimi najipanga, najispoilingi sana.
Lakini
Mm.
So.
unajua pia si ati umeambiwa lazima upeane gifts. Kama huwezi peana, si utajua tu kama msee anakulike atakupea gifts. Ka ni wewe unapeana sana, si unajua tu yenyewe unapeana sana hapo, unafaa tu upunguze ama uache.
Yeah.
So the issue by the way in relationships ingine ni ati hawa having conversation. Wasee huwa communicate, like they do not want to know what their partners want, what's working for them, what's not.
Yeah.
Vitu.
Especially in that sector, if you know. Yeah.
Again, I think we also need to know our friends, our partners' love languages.
Yeah.
You also need to understand. Ndo siku unampatia quality time na anataka umwambie nakupenda, I'm there for you, what learn your friends, your partners, your workmates, your
Na nataka physical touch, yeah.
Hebu tuseme partners peke yake.
Simama hapo partners, please.
Bana.
Workmates tena.
okay, sawa friends, nini nini, yeah.
Hii economy ya Willy Walker.
Mm. Learn their love language so that you can be able to Express it to them.
Yeah.
Mm.
Yeah, unajua nimesikia economy ya Willy Walker secretary. Kama bwanako akona secretary, secretary amemlea.
Mm.
Haya, anamleteanga packed lunch.
Work husband.
Work husband.
So apart from like those main five love languages, kuna any extra one that you maybe you have discovered? It can be a zinaitangwaje, like a fetish, and you don't know, but it's actually your love language that you may find out you actually like.
Mm-hmm. Yeah. Maybe you can call it like a fet because if kuna another one ume discover, I think it can fall to under a love language is of five.
Mm. Mm.
Maybe sasa fetish.
No, there are more.
Hiyo mark me absent, but I have a story to tell from that one.
Mm. Mm-hmm.
Like, 'cause honestly, kuna wenye love
Since time immemorial,
language yao ni
Cool.
since time immemorial, fungua roho alafu niseme story ama niseme story tu kwanza.
sema story tu.
Ati love language yoni?
Wacha aseme story.
Sawa.
Since time immemorial, people have had very weird ama in society unacceptable sexual preferences.
Mm-hmm.
Tuseme like from the Bible, Genesis, time Moses alipanda kwa Mount Sinai, akirudi alipata wase wametengeneza phallic images with gold.
Yeah.
Mm-hmm.
By phallic, consult your dictionary bana. Anyway, and then to come closer, mseka Aristotle in history, inasemekana, hatujui, labda mtanipea njugu ni balance hii jaba. Alikuwa anapenda kudominatiwa. Einstein, was it Einstein or I don't know who, Isaac Newton. Isaac Newton died a virgin. Einstein fell in love with a bird or had very many concubines.
Mm-hmm.
Yani throughout history wasee sexual preferences zao zimekuwa we. Ndo maana sasa mnasikianga hii ya ki watumwa, hii ya kiwatumwa.
Mm.
Ilikuwanga ndo the least pleasurable juu there is a time in history where it was regarded sex ni sin, but so tuna break the boundaries as we come back.
Mm-hmm.
Ndio maana unapata tuna push agendas tofauti tofauti.
Mm.
Ndio maana nimeavoid hiyo story yako juu huwezi judge msee juu ya sexual preferences zake.
Hawezi. No wonder tumesema you should also know your partner if you guys are sexually active. You should know your partner's preferences. Si unaenda kumwanika hapo na neti na yeye atakangi anatakanga kuwa soft, baby girl. Hivyo. Yeah. But I feel like there are other love languages zenye zinakuanga tiny. Ni venye yake I don't remember some of them. But ni tu vitu tudogo tudogo that normally happen that kama kuna yenye maybe wanapendanga kutextiwa sexually.
Mm.
Ndio sasa hiyo ndio love language yao completely. Like when you do that,
Mm.
Hawa nyonga hawa.
kuna hizo zingine ndogo ndogo that we might have forgotten, but
Au ndo wanatengenezewa wank rooms.
Unaona?
like in offices
Ama msee ako na foot fetish.
where unamtumia picha za vidole.
Ati babe, babe. Manze niko job hapa na nimeboeka, si unitumie tu please.
Picha za miguu.
That should be another episode.
Thighs.
Weird fetishes. It should be. Yeah, but I guess we are.
Hiyo ni
Yeah, we've expanded so much on the love languages. Mm.
So si we call it a wrap ama?
Can wind up, yeah.
Yes sir, you've been with me, Hotness KE, in the building. This is the Banja House. Subscribe. Sahii tunaelekea Rwas. Fikisha Rwas, pitisha, fikisha punch. Pia till. Acha niwapee number 07 jokes. Yeah, Hotness KE on all socials. Banja House. If si Banja designs you fine.
Inaitangwaje? Ako ka parting shot, yeah. I guess my parting shot would be, since this is the month of love, this is love. Always make sure you just love your partner, love your friends, love your family.
Mm-hmm.
Whenever, si lazima ikuwe Valentine, so that this man can stop saying, oh, we only acknowledge love on the 14th of February. By the way, kujieni hiyo 14th, tumeshachoka nayo. Turudishieni 30th na 31st. But yeah, make sure you just love your partner, your family every single chance you get, because you never know when the end will come. And what else can I say? Never regret on loving someone, because it was a quick waste time. Whatever you guys were doing, it wasn't wasting time. It wasn't wasting time. So every time you cry, you're there, nini, nini, just remember the good times you guys had, because it wasn't in vain. Yeah, I guess that's basically it. And on Valentine's, Bado sijaulizwa.
So ukipata msee kesho akikuuliza utaenda?
Na mambo ya date kuwa lazima ikuwe 2 days before.
Aki, me, I'm telling you, as in, imefika point I'm not even interested. Saizi, hadi Valentine siko interested.
Anymore.
I feel like it's just be in your bed, eating chunks and chunks of snacks and just listening to Olivia Rodrigo over there.
You don't love to be loved back. Just give love.
Okay,
Why? Mimi I've been loved. Si ati naongea hivi juu sijapendwa. Nimeonyeshwa love.
Masai.
Ni venye say I've taken a break. Yeah.
Okay, so for those who are good.
Oh wait, Agnes. Continue.
Hey.
Napenda Banja family. God, I love you guys.
Ndo dates wako kesho.
By the oh my God. Si mniandikie hapo kila mtu. Pili my Valentine comment section.
Okay, so kwa wale wanaenda Valentine's, success, congratulations, kila kitu mazee, mpendane mwaka yote, msiachane, si ati mnapelekana afu mnaachana 15th.
Tupatane.
Ai, mpendane mazee.
Yeah.
Yeah. All the best. Dala hapa hivi, subscribe.
Yeah.
Mine is let's just love each other. Let's all love each other. I have also been your host, Rachel_Kirui on all social media platforms.
Bye.
Bye.
Si ubanja design, si ufanya.
Bye.